Upande mwingine hatupendi sana kuyazungumzia, isipokuwa tunachokwenda sisi tuliwaambia watu katika ile vuta nikuvute ya maneno, tuliwaambia watu kwamba Lameck Lawi ni mali halali ya klabu ya Coastal Union na Lameck Lawi ataendelea kuhudumu klabu ya Coastal Union, na tukawaarifu watu atakuwepo ndani ya CECAFA, na nadhani mmemwona Lameck Lawi yuko hapa ndani ya CECAFA na ataendelea kubaki ndani ya CECAFA mpaka pale ambapo tutamaliza CECAFA na tutaendelea katika pre-season kwa ajili ya matumizi tena ya ama huduma yake kwa mechi tena mashindano mengine yajayo.
Semaji, kuna taarifa zinasema kwamba Lameck tayari ameshakamilisha taratibu za visa na anaelekea Ubelgiji kwa ajili ya kwenda kujiunga na timu mpya ambayo mmefanya nao biashara.
No, yani masuala yoyote yanayohusu kuuza au kununua kwa mchezaji wetu yanapokuwa yamekamilika huwa tunatoa taarifa rasmi. Kwa hiyo Lameck Lawi kwa sasa hivi ni mchezaji wa klabu ya Coastal Union na yuko hapa kwa ajili ya CECAFA na kujiandaa kwa ajili ya pre-season. Kama kuna lolote lile, kama uko Belgium, Ugiriki, Uturuki, Norway, Uingereza, basi tutakuja kuwatolea taarifa wala hakuna tatizo.
Samatta kawafungulia mlango wengi
Hey, yes, Samatta amefungulia Watanzania wengi milango.
ikiwemo Lameck Lawi,
No, kama itakuwa kwa Lameck Lawi itakuwa ni nzuri kwa sababu hata na sisi tunatamani kuuza wachezaji wetu katika sehemu kama Belgium. Nani hataki wachezaji wetu? Tumeona Samatta wamekwenda wamefanya vizuri Belgium, na Kevin John amekwenda Belgium, tumeona kina yes,
Kevin John ameenda, Lameck Lawi ameenda.
no, Lameck Lawi bado yupo Coastal Union.
Hongereni pia, mmeanza na mguu mzuri katika michuano hii ya CECAFA. Matarajio yenu ni nini zaidi huko mbeleni?
Moja katika matarajio makubwa sana ya Coastal Union kwa hii CECAFA, mbali na mambo mengine, kwanza ni kurudisha heshima ya klabu ya Coastal Union.
Utaongea muda mrefu. Hapana, fanyeni nyie.
Bana semaji, tunaomba kidogo na Lameck azungumze chochote walau kuwaeleza Watanzania chochote tu, Watanzania wanatamani kusikia.
Ano, haruhusiwi kuzungumza chochote. Haruhusiwi kuzungumza chochote.